إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nusalli wa nusallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Leo tena biidhni al-Maula azza wa jalla, katika channel yenu pendwa, channel kama tulivyoahidi, tutaleta vipindi vizuri vyenye kutoa elimu. Elimu hii watakayefaidika ni Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ambao wanataka kujua Uislamu unasema nini. Leo tuna mada yenye unwan a'malun yathqulu biha almizanu yawm alqiyama, matendo ambayo yatakayoifanya mizani ya mja siku ya kiyama kuwa nzito. A'malun, matendo, yathqulu biha almizanu yawm alqiyama, matendo ambayo mtu akiyafanya mizani yake siku ya kiyama itakuwa nzito. Kwa hiyo tega sikio wewe Muislamu unayotaka mizani yako iwe nzito, ufanye vipi ili mizani yako iwe nzito? Kwanza kabisa, yakhruju nnasu min quburihim ariyatan abdanuhum, siku ya kiyama watu watatoka kutoka kwenye makaburi yao wakiwa uchi wa wanyama kama walivyozaliwa. Hafiyatan aqdamuhum, wakiwa pekupeku hawana viatu. Dhabilata shifahuhum, midomo yao itakuwa minyonge, midomo yao itakuwa dhalili. Fi dhalika alyawm alazim, katika siku hiyo kubwa. Yansibu Allahu almawazin, Allah subhanahu wa ta'ala ataweka mizani. Liwazni a'mali alibad, kuja kupima matendo ya waja. Walidhhari kamali adlihi ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anadhihirisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwadilifu. Ndio Allah anasema katika Suratul Anbiya aya ya 47, anasema wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Hiyo ni Suratul Anbiya aya 47. Allah anasema wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama, tutaweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'an, nafs haitodhulumiwa kitu, bimaana yoyote hatodhulumiwa. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, kama atakuwa amefanya tendo ambalo uzani wake ni sawa sawa na khardal, haligawiki. Allah anasema ataina biha, tutalileta pale katika daftari lake. Wakafa bina hasibin, yatosha kuwa sisi tutasimamia hisabu siku hiyo. Faman thaqulat mawazinuhu, Allah anasema katika Suratul Mu'minun, mtu ambaye mizani yake itakuwa mizito ya mema, mizani ya mema yake itakuwa nzito, faulaika humul muflihun, hao ndio watakaofaulu. Waman khaffat mawazinuhu, na yule ambaye mizani yake itakuwa mepesi, bimaana amefanya mabaya mengi mpaka mema yake ni mepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, au watakuwa wamepata hasara nafsi zao wenyewe. Fi jahannama khalidun, hao watakaa milele katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Fatuba liman thaqulat mawazinuhu bilhasanat, basi furaha na ndelemo kwa yule ambaye mizani ya mema yake siku ya kiyama itakuwa nzito. Wa ya khasrata, na khasara na majuto, man khaffat mawazinuhu, yule ambaye mizani yake itakuwa mepesi, bimaana hana mema aliyoyafanya ifanye mizito, ifanye nzito mizani yake. Allah anasema katika Suratul Qari'a, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, yule ambaye mizani yake itakuwa nzito, basi mtu huyu atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani yake itakuwa mepesi, fa ummuhu hawiya, basi mama yake atakuwa Hawiya. Wama adraka ma hiya, kitu gani ambacho kimekujulisha ma hiyo ni nini? Hawiya ni kitu gani? Ni narun hamia, ni moto wenye kuwaka kwa mwako mkali kabisa. Fi dhalika alyawm yatamanna almar'u hasanatan tarfa'u imanu, siku hiyo atatamani mtu jema moja tu linyanyue imani yake, au amalan, au tendo, yuthaqilu mizana, ambalo litalofanya kuwa mizani yake nzito. Waqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa habari an a'malin, kuhusiana na matendo, tuthqilu biha mawazinu al-ibad, matendo ambayo tathqulu biha mawazinu al-ibad, matendo ambayo yatafanya mizani ya mja siku ya kiyama iwe nzito. Hariyun bil aqil, hasa yule mwenye akili anatakiwa awe pupa, anapupia, an yatalammasaha, ajue, wayatamassaka biha, wa an yatamassaka biha, wayatamassaka biha, na ashikamane na matendo hayo ili mizani ya mema yake siku ya kiyama iwe nzito. Sasa faminha, matendo gani miongoni mwa matendo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotueleza na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotupa habari, siku hiyo ataweka mizani ili apime matendo ya waja. La kwanza ni tahqiqu tauhid wa ikhlasu shahadataini lillahi rabbil alamin, kuihakikisha tauhid, kuithibitisha tauhid na kutamka shahada mbili kwa ikhlas. Kuzifanya shahada mbili zile, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa ikhlas lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa habari ya siku ya Kiyama namna itavyokuja na shahada namna itavyofanya maajabu, lakini iwe shahada ile imetamkwa kwa ikhlasi, sio kwa kimagumashi magumashi ya kiujanja ujanja. Rawa Tirmidhi wa ghayruhu, Imam Tirmidhi na wengineo wanaipokea hadithi an Abdullah ibn Amri ibn al-Asi radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Amri mtoto wa mzee al-Asi, Allah awaie radhi wawili hao baba na mtoto, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kuwa hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Amesemaje Mtume? Anasema inna Allaha sayukhallisu rajulan min ummati, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamchomoa mtu katika ummati wangu, ala ruusil khalaiq, juu ya vichwa ya viumbe, bimaana juu ya viumbe, yani juu ya mkusanyiko wa watu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Fayanshuru lahu 99 sijillan, atapewa mtu huyu au kutaenezwa kwa mtu huyu madaftari 99 min adh-dhunubi, ya makosa. Kullu sijilli minha madda albasar, kila daftari au kila faili ya yule bwana ukiliangalia mwanzo hadi mwisho kuna madhambi matupu, hakuna khairi. Fayaqulu Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamweleza yule bwana, hal dhalamaka katabati alhafidhun, je, wamekudhulumu waandishi wangu wenye kuhifadhi matendo ya waja, wamekudhulumu, wameandika kitu hakipo? Fayaqulu alabdu la ya rab, yule mja atasema hapana, ewe Mola wangu. Fayaqulu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atasema tena, hal laka min udhrin, je, una udhuru wowote unaweza ukajitetea? Fayaqulu alabdu la ya rab, atasema yule mja hapana, ewe Allah. Fayaqulu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atasema, nisikilize vizuri Muislamu. Fayaqulu Allah, Allah atasema bala inna laka indana hasana, hapana, wewe kwetu sisi una jema umelifanya, kuna jema wewe tunaliona huku. Wa innahu la dhulma al-yawm, na leo hatodhulumiwa mtu siku ya leo. Fatuhdhiru bitaqatun fiha, kutaletwa bitaka kama kitambulisho au kadi. Kadi hiyo au stika hiyo inayo maneno yafuatayo, imeandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Hiyo bitaka ya mtu huyo. Fayaqulu al-abd, yule mja atasema kumwambia Allah, wama tafalu hadhihi albitaqa, hivi ewe Allah unataka kufanya nini na hii bitaka? Hii bitaka unataka kufanya nini ya Allah? Ma hadhihi sijillati, bitaka hii itafanya nini pamoja na madaftari haya nilionayo matupu 99 yote ni madhambi, yatafanya nini haya? Fatudau albitaqa fi kifa, Allah subhanahu wa ta'ala ataichukua ile bitaka ataiweka katika kisahani cha mizani. Wasijillatu dhunubi kulliha, na vile nale madaftari mafaili ya madhambi yote ya Allah subhanahu wa ta'ala ataweka fi kifa, ataweka katika sahani nyingine ya mizani. Fatatishu sajallat au sijillati, ghafla yale madaftari au mafaili yale 99 ya madhambi yatakuwa mepesi kwa bitaka ile moja tu iliyowekwa ambayo ndani yake ina ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Watathqulu albitaqa, bitaka itakuwa nzito. Wala yathqulu ma'a ismi llahi ta'ala shay'un, wala haliwezi kuwa zito pamoja na jina la Allah, chochote hakiwezi kuwa kizito, jina la Allah litakuwa ni zito tu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema kweli, inna Allaha la yaghfiru dhunuba, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kuwa Allah hatomsamehe yule ambaye atakayemshirikisha naye, atamshirikisha na Allah na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala akifa katika ile hali hatomsamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala atasamehe madhambi mengine kwa lile alitakalo au na kwa yule amtakaye. Na kuna aya ya raja, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul ya ibadi, sema ewe Muhammad kuambia waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, waliozifanyia fujo nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na huruma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe makosa yote. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa msamaha. Hiyo ni surati Zumar. Araaitum, hivi mnaona, kaifa fa'alat ash-shahadatu bihadhihi dhunub, shahada ile ashhadu an la ilaha illa Allah iliyotamkwa kwa ikhlasi, namna ilivyofanya na haya madhambi, imefanya maajabu makubwa sana. Wa kaifa thaqulat fi mizani al-abd yawm al-qiyama, na vipi mizani ya mja siku ya kiyama namna ilivyokuwa nzito kwa la ilaha illa Allah au ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Limadha? Liannahu qalaha mukhlisan. Tambua hili, yule bwana hakulisema hivi hivi kimagumashi, alimesema akiwa na ikhlasi ndani yake. Mukhlisan min qalbihi, amelisema kuwa na ikhlasi katika moyo wake. Lam yaqa fima yunqidha, haikupatikana ile ashhadu an la ilaha illa Allah na chochote kinachotengua, au yufsiduha, au chochote kile ambacho kimeharibu la ilaha illa Allah au ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Vitu ambavyo min duai ghairi llah, kama yule mtu aliwahi kumuomba asiyekuwa Allah, hakuwahi kumuomba asiyekuwa Allah, yeye akipatwa na shida anayomuomba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Au sarafa ibadatan li ghairi llah, au ameifanya ibada yoyote kinyume cha Allah. Au tasdiqu sahara wal kuhan, au aliwasadikisha wachawi na makuhani. Au ittikhadhu matbu'ina min duni llah, au akawafanya wafuasi wasiokuwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu alilisema kwa ikhlasun lillah, na vile vile hakuwahi kuomba asiyekuwa Allah, maombi yake alielekeza kwa Allah, na vile vile ibada zake alizifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo lililomnyanyua mtu huyu mpaka ile ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ikawa nzito, na mafaili ya madhambi 99 yale mafaili 99 yakawa ni mepesi. Kwa hiyo ndugu Muislam, tambua hilo pale ambapo utaifanya tahqiqu tauhidi wa ikhlasu shahadataini lillah, ukaithibitisha hiyo shahada na tauhidi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika kipindi kijacho tutaangalia mambo gani mengine yatakayofanya matendo ya mja siku ya kiyama, mizani ya mja siku ya kiyama kuwa nzito mizani yake. Nifuatilie, usiache, na vile vile usiache kusubscribe Katika hii channel ili upate mazuri kama haya na zaidi na zaidi mengineyo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.